Katika kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 33. Luka 23 33 hadi 43. Luka 23 33 hadi 43. Na walipofika mahali panapoitwa fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Mstari wa 34. Luka 23:33 hadi 43. Mstari wa 34. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Wakagawa mavazi yake, wakapiga kura. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine, ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakamwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani. Sema anwani. Sema tena anwani. Sema tena anwani. Sema mara ya mwisho. Huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe siye Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu, akamkemea akisema, wewe umuogope hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu akutenda neno lolote lisilofaa. Kisha akasema, sema kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Rudia hayo maneno, sema E Yesu. Ongeza sauti zaidi. Ongeza sauti nyingine. Watu wangapi wanataka kuingia katika ufalme wa Mungu hapa? Sasa si useme kwa kumaanisha kutoka rohoni. 1 2 3. 1 2 3. Tena mara ya mwisho. Oh, mimi ningepiga makofi na vigelegele. Because of these wonderful words. Glory be to God. Nahisi kama vile nimeshamaliza kuhubiri kwa sababu ya hiyo prayer point aliyoomba huyu mtu. E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Ujue ufalme wa Mungu hauko huku au huko kule. Biblia inasema ufalme wa Mungu unakaa ndani yenu. Na utajuaje kwa ufalme wa Mungu? Biblia inasema ufalme wa Mungu si juu ya kula na kunywa, ni juu ya furaha, amani na haki katika Roho Mtakatifu. Yesu leo si akupe furaha katika Roho Mtakatifu. Leo si akupe amani katika Roho Mtakatifu. Leo si akupe haki katika Roho Mtakatifu. Sema tena, e Yesu nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. E Yesu nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Sasa nataka nikwambie, by the way, Yesu ameshaingia katika ufalme wake. Kwa hiyo sio atakukumbuka leo, amekukumbuka. Nahisi nahubiria watu kidogo wa kule Matongolo, lakini kama nahubiria watu wa Ngongona wangesema amina. Nasema Yesu ameshaingia katika ufalme wake. Kwa hiyo Yesu amekukumbuka leo katika jina la Yesu. Salamia jirani yako wawili, waambie wa kulia na kushoto, waambie Yesu amekukumbuka. Mwambie tena Yesu amekukumbuka, maana ameingia katika ufalme wake. Napenda jibu la Yesu. Yesu anaga kururu, anaga karala. Mtu akimuomba huwa anaenda immediate na anamjibu, amwambii sababu. Mstari unaofuata, Yesu akamwambia, amini na kuambia leo hivi utakuwa pamoja na mimi peponi. Amini na kuambia leo hivi. Mwambie jirani yako ni leo leo.
Mwambie leo leo neema itatenda kazi. Mwambie ni leo leo uponyaji utaupata. Mwambie ni leo leo utapokea wokovu. Saa iliyokubalika ni sasa, na wakati wa wokovu ni sasa. Leo leo. Mwangalie jirani yako, mwambie kama hujaokoka, leo ndio siku ambayo Bwana ameiandaa ili uokoke. Leo leo. Leo leo. Nasema leo leo kuna mtu atapata muujiza. Leo leo kuna mtu atapokea ufungulivu. Mimi namwamini Mungu wa sasa, sio Mungu wa mwakani. Kwa nini? Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Sina uhakika wa kesho, nina uhakika sasa hivi. Na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna mambo hayajaonekana lakini nina bayana nayo. Kuna mambo ninatarajia lakini nina uhakika nayo. Mwambie jirani yako leo leo. Hey, mwambie tena leo leo. Glory to God. Nasikia upako mahali hapo umeshashuka kumhudumia mtu leo leo. Hallelujah. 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 Leo leo kama una uvimbe uyeyuke katika jina la Yesu. Nasema leo leo kama umekuja na maumivu ya uti wa mgongo yapotee katika jina la Yesu. Nasema tena leo leo. Have your seat, have your seat, have your seat. Oh, the presence of God is already in this house. Uwepo wa Mungu umeshatua katika nyumba hii. Nasikia uwepo wa Bwana umetuama. Sijui kama nao nasikia kama mimi. Lakini hii ni dalili ya kuwa kuna mambo yanatokea leo. Leo leo kuna vitu Mungu anafix katika ulimwengu wa roho. Leo leo Mungu anapigana na wanaopigana na wewe katika ulimwengu wa roho. Nasema leo leo vita yako inakoma katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako leo leo. Kama unaamini imani yako, mpe high five jirani yako, mwambie leo leo. Mwambie tena leo leo. Nasema mwambie jirani yako leo leo. Glory be to God. Yesu akasema, amini nakuambia. Na leo nataka nikwambie hivi, we amini. Amini nilichokileta mbele yako. Biblia inasema ni nani aliyosadiki habari tuliyoileta na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Kwa hiyo kazi yako ni kuamini. Biblia inasema neno lile halikuwafaa wao kwa sababu halikuchanganyika na imani. Kwa hiyo changanya na imani. Anasema amini nakwambia. Mwambie jirani yako amini, pastor anakuambia. Mwambie jirani kama huyo haeleweki, badilisha jirani. Mwambie amini, pastor anakuambia. Leo hivi utakuwa pamoja nami. Sio ngoja kwanza nikakae kikao na malaika ndo nitakuingiza kwenye ufalme wangu. Leo sahihi ulivyonikili, sahihi unaingia. Nataka nikwambie hata kama umekuja hapa ni kahaba, umeshabeba waume za watu 6, lakini leo leo ya kale yanapita. Alafu watu wanaanza tazama mambo yamekuwa mapya. Leo leo. Leo leo. Hata kama umeletwa kwa bahati mbaya hapa kanisani, kuna jambo utalipokea kwa makusudi ya Mungu leo leo. Am I talking to somebody? Mbona nataka nisikie upako wa kuhubiri mapema mapema wakati nataka niwafundishe watoto wangu ili mpate maarifa yawasaidie. Sema tena leo leo. Nampenda Mungu wa leo because in the English version tafsiri ya imani katika Ibrania anasema now faith. Now faith. Kwa sasa imani, imani sasa. Ndio tafsiri yake. Kwa imani is now. It's not then. It's not a future tense. Imani is a present tense. Kama anasema nitamwaminiji Mungu, wewe huna imani. Wenye imani tunaamini sasa hivi. Wenye imani tunaamini leo. Wenye imani tunaamini sasa. Now faith is substance of the things hoped for, the evidence of the things not seen. Now, sema now. Sema tena now. Kuna watu hawajuagi sasa kwa Kiingereza ni now, umeshapata msamiati. Now. Now faith. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikwambie kitu.
Mungu, kabla sijaendelea hayo maandiko kukufafanulia, I want to tell you something. Tunapozungumzia neema, ni nguvu ya Mungu inayomwezesha mtu kufanya mambo bila kustruggle, bila kupambana, bila kutumia jasho. Na Biblia inasema tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu, si kwa bidii, si kwa sababu tulimsikiliza sana. Tumeokolewa kwa neema. Pia unaweza kufanikiwa kwa neema. Pia unaweza kupata kazi kwa neema. Tumesikia hapa shuhuda za neema. Mmezisikia hizo shuhuda? Mmesikia shuhuda? Mmesikia shuhuda za kazi za neema. Ujue kampuni anayofanyia binti yangu ni kampuni kubwa. Ni kampuni inayopeleka watu kusoma vyuo vikuu nje, nchi za nje. Ndio hiyo kampuni inahusika kutafuta watu huko va shuleni kuwapeleka vyuo vikuu vya nje. Sasa wewe mwenzangu na mimi hapa, mfagiaji mstaafu wa Benjamin Mkapa, mfanya usafi wa hospitali ya pale. Lakini neema imemtafuta. Neema itakutafuta kokote na itakutana na wewe na itabadilisha maisha. Sijui kama naongelea watu sahihi. Ujue mimi sipendi kuishi maisha ya kustruggle. Kati ya watu hawapendi maisha ya kustruggle ni mimi hapa. Mimi napenda maisha ya neema. Napenda kila ninachokifanya nione matokeo. Napenda ninachokigusa nione mkono wa Bwana. Hiyo ndio neema. Bidii ni nzuri, lakini bila neema bidii ni kuchoka, ni kuzeeka mapema. Neema ikiwepo, nataka nikwambie utaingiza mtaji wa 100,000, utashangaa baada ya miezi miwili una mtaji wa 2,000,000. Neema huwa inavuta watu sahihi. Neema hiyo inavuta vitu. Neema hiyo inakupeleka mahali usipostahili. Neema hiyo inakupatisha mtu aliyekuwa mavumbini anaketi na wakuu. Neema. Neema. Unanielewa vizuri? Neema alimkuta mwanamke mmoja ambaye alikuwa amekata tamaa na maisha. Ndani amebakisha konzi ya unga pamoja na vifuta kidogo, na akamwambia nabii, vimebaki hivi ili nile mimi pamoja na mwanangu tufe. Sio tuishi, tule na tufe. Mimi hii sentence ni ngumu sana huyu mwanamke anazungumza. Mimi nilijua mkila mtakufa, mtaishi. Kumbe mnakula ili mfe. Nabii akasema sasa msifanye mchezo. Nipeni kwanza mimi nile. Kazi hiyo ngumu sio ngumu? Ngoja nikwambie, by the way, asingetoa wangekufa. Kwa hiyo hata huyo mwanamke neema ya Mungu ilimsukia aweze kusadiki. Biblia inasema akamwandalia yule nabii akala, na nabii baada ya kula, Biblia inasema kapu lake la unga halikukauka wala mafuta yake hakauka hadi kipindi chote cha ukame kilivyopita. Kuna mtu kipindi cha ukame Mungu akutendee neema, kuna vitu visikauke katika jina la Yesu. Hiyo ndio inaitwa neema. Neema, kuna mwanamke mmoja alikuwa anadaiwa. Alikuwa ni mwanamke aliyeolewa na wana wa manabii na alikuwa na madeni. Huyu mwanamke watoto wake watakiwa wachukuliwe iwe sehemu ya substitution ya deni lake. Wadeni wake wanamsumbua. Akakutana na nabii, akasema ya kwamba mume wangu alikuwa mmoja kati ya wana wa manabii, lakini amekufa na ameniachia madeni. Nabii akamwambia una nini ndani yako? Nenda kwa jirani zako. Ujue neema inafanyaga kazi na watu we. Kuna mtu unaishi maisha kwako kwako, utaki kuwa na maisha association. Association brings provision. Association brings salvation. Huyu mwanamke akatoka, Biblia inasema akakusanya vyombo, na nabii alimwambia kusanya vingi sio vichache. Vingi sio vichache. Mwanamke akaleta ndani ya nyumba. Alipoleta, nabii akaanza kumimina mafuta. Kichupa kidogo anamimina, anashangaa mafuta hayakauki. Biblia inasema na vyombo vyote vilivyojaa mafuta yalikoma. Mafuta yalikoma. Na nabii akamwambia nenda kauze kwa unaonunua, na hiyo pesa ukipata lipia huyo huyo mdeni wako na watoto wako watakuwa salama. Yule mwanamke akafanya vile na watoto wake wakawa salama. Hiyo inaitwa neema. Unahitaji neema katika ndoa yako. Unahitaji neema katika utumishi wako. Bila neema, ndio maana kuna kipindi unashangaa, huyu mbona ni wa kawaida hivi, anapataje kibali hivi? Neema iko juu yake. Neema ikiwa na mtu huwezi kupigana naye. Utamfungia mlango wa kushoto, Mungu atamfungulia wa kulia. Neema huwa inafunguaga milango ya mbinguni kama ya duniani imefunga. Maana Biblia Biblia inazungumzia habari za milango sehemu mbili. Biblia inasema na Mungu amenifungulia mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kwa hiyo kuna watu watapingana na wewe, achana nao wanaokupinga. Lakini Biblia sehemu nyingine inasema Mungu amenifungulia mlango wa kufaa sana na hakuna atakayeweza kuufunga. Kwa hiyo kuna milango ya mbinguni ambayo haifungwi na mtu. Na mimi ninakuombea uipate hiyo neema katika jina la Yesu. Am I talking to somebody? Na mimi nasema yoyote yule atakayewajibika katika madhabahu hii kwa mali yake, kwa muda wake, Mungu atampa neema speciali. Unajua kuna neema na neema special. Na natangaza iwe juu yako katika jina la Yesu. Anybody, yoyote atakayefanya kazi ya madhabahu hii kwa pesa yako, kwa mali yako, kwa muda wako, Mungu atakupa neema special. Special. Sijui ni kazini, sijui kwenye biashara, sijui kwenye, lakini kuna kaneema na utashangaa nini kinachotokea katika maisha yangu. Mbona si struggle? Ni neema ya madhabahu inakupigania. Ninaongea na watu mahali hapa. Au hamtaki niwatamkie baraka? Nianze kuwafokea. That is grace. Hiyo ni neema. Hiyo ni neema. Bwana Yesu asaidie sana. Ngoja nikwambie, neema ya Mungu inakukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Neema, the grace, neema inatukirimia vitu vyote. Biblia inasema katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3, kwa kuwa uwezo wa kiungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Neema ni ule uwezo wa Mungu unaokukirimia vitu, uzima wa kimwili, uzima wa maisha yako ya kiroho na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na kwa wema wake mwenyewe. Kwa hiyo neema inakufanya pia uishi maisha ya utauwa. Hatuishi maisha ya utauwa kwa sababu umesema sasa hivi kuanzia leo sitendi dhambi. Neema ikija juu yako utendi dhambi. Na kuna watu wanafunga, nafunga siku 7 nikimaliza hapa roho ya uzinzi imeniacha. Mtu anamaliza siku 7, mtu anahudumu makanisani, anasema sasa hivi nitajitoa kwa Mungu, alafu baadaye tena anaanguka kwenye zinaa. Kwa hiyo neema ndio inatufanya tusiwe wazinzi. Ukiniona mimi sio mzinifu, nimetosheka na mke wangu kwa sababu kuna neema. Ila duniani huko hakuna neema. Mtu anakuambia mke mmoja hafai. Kidumu kimoja hakifai, uwe na kidumu cha pili. Figa moja halifai, uwe na mafiga matatu. Lakini neema inakupiga upofu kwa wanawake wengine, afu inamwona mke wako na mume wako ndo pekee. Ni Alfa na Omega, ni neema. Sema amina. Tunahitaji hiyo neema, tuseme amina nzuri. Neema ya kulizika na mke wako mwenyewe wa ujana wako na mume wa ujana wako. Hiyo neema imekosekana kwa watu wengi hapa duniani. Uweza na neema yake ya kiungu imetukirimia vitu vyote, vitu vyote. Sema nimekirimiwa vitu vyote. Hivi shamba nayo yenyewe si vitu? Gari si vitu? Mungu si, hata mke ni kitu. Sasa pastor vipi? Anasema apataye mke amepata kitu. Sasa asiyekuwa na mke huu ndani, ninakutangazia neema ya Mungu akupe hicho kitu chema katika jina la Yesu. Na asiyekuwa na mume naye apate mume katika jina la Yesu. Maana uwezo wa kimungu umetukirimia vitu vyote. Vyote. Vitu vyote. Vitu vyote. Hicho unachokiwaza umekirimiwa. Hicho unachokifikiria umekirimiwa. Hicho ulichokiweka kwenye maombi yako ya mwaka umekirimiwa. Sema nimekirimiwa vitu vyote. Sema tena nimekirimiwa vitu vyote. Tumekirimiwa vitu vyote vipasavyo uzima. Hauwezi kukirimia kitu kisichokuwa na uhai. Umekirimiwa vitu vyote vipasavyo uzima. Mimi nimekirimiwa, wewe umekirimiwa, watoto wa Mungu wamekirimiwa vitu 5, 7, 2, 1. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu inakusaidia kufanya maajabu yasiyo na hesabu. Neema ikiwa katika maisha yako, uwe ni mwinjilisti, uwe ni mchungaji, bila ya neema utabaki na cheo. Ujue bila neema unaweza ukawa na cheo bila kiti. Ni jambo moja kuwa na cheo na jambo jingine kuwa na nafasi. Ndio maana Daudi anasema katika shida yangu nalimuita Bwana, naye akaniponya na hofu zangu zote, akaniweka panapo nafasi. Kwa hiyo Mungu njia pekee yake akikusaidia anakurudisha kwenye nafasi. Akikupa nafasi, neema itatenda kazi. Kwa sababu ni nafasi watu wataiheshimu, hawataheshimu cheo.
Nafasi, kiti ulichokaa. Kwa hiyo unaweza ukawa na cheo lakini huna nafasi, huna siti. Unaweza ukawa na mume, umeolewa lakini huna mume. Unaweza ukawa na umeoa lakini huna mke. Okay. Ngoja niwaache hapo kwanza. Hewani uendelee kujifikiria. Kwa hiyo neema inafanya maajabu. Siku moja wana wa Israeli wakamwambia Musa, tumechoka kila siku kula mana, kila siku mana, kila siku mana. Tumechoka. Tumechoka na hiyo mana yako. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 11. Nitarudi kule. Ngoja kwanza nikupe kidogo kazi ya neema. 11:21. Hesabu 11:21. Musa akasema, watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000 waendao kwa miguu, naye umesema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima. Watu walipolia, Mungu akamwambia Musa, hawa watu nitawapa nyama sasa, na hizo nyama nitazowapa zitatoka hadi puani. Sio wamechoka kula mana, nitawapa nyama, watakula, watasaza hadi zitatoka kwenye pua. Na sio siku moja, sio siku mbili, sio siku saba, mwezi mzima, kila siku nyama. Musa akamwendea Mungu akamwambia, wewe mzee wa siku, watu hao ambao mimi umenipa niko katikati yao ni watu 600,000 waendao kwa miguu. Hawa ni watu milioni 6. Hizi laki milioni 6 eh? Yeah. Ni milioni 6 hapa. Naye umesema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima. Anashangaa Musa, how come hawa watu wanawezaje wakala nyama? Hebu nenda mbele. Swali hilo la Musa halijakamilika. Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha? Au hizi ng'ombe zote tulizotoka nazo Misri na makundi tutachinja ili kuwatosha? Kuna mtu mmoja hapo ukitamkiwa jambo unaanza kusema nitafanyaje sasa? Unaanza kujiuliza hiyo kazi achia neema. Nasema hayo mambo mengine iachie neema itende kazi. Asa je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha? Au samaki wote wa baharini? Wewe umeenda wapi? Au samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha? Hata mimi ningeuliza hilo swali. Twende mbele. Mstari wa 23. Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kama neno langu litatimiza kwako au la. Mimi nalipenda neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu lina majibu yangu. Anasema Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepunguka urefu wake? Muulize jirani yako, kwani mkono wa Bwana umepungua urefu? Muulize tena, mkono wa Bwana umepungua urefu? Umepungua urefu? Nakuuliza, umepungua? Sema Bwana, nyosha mkono wako kunielekea. Mkono wa Mungu hujapungua urefu. Kwa mkono wa Bwana Mungu aliwatoa Israeli nchi ya utumwa. Kama aliwatoa kwenye mikono ya Farao, atashindwa kweli kuwapa nyama? Ujue Musa, mimi nahisi Musa ni kind of people like you and me. Yaani huyo Mungu amekutendea miujiza yote, kapasua bahari ya Shamu mmepita. Huyo Mungu amempiga Farao kwa mapigo 10, umeshuhudia kwa macho. Huyo Mungu ulikuwa na fimbo yako, ikaipiga chini ikageuka ikawa nyoka. Akamwambia shika mkia, ikageuka kuwa fimbo. Huyo Mungu bado una mashaka naye. Huyo Mungu aliyekuambia Wamisri leo naona leo hautaona tena, na kweli wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Bado tu uamini. Bwana akamwambia Musa, je, mkono wangu umepungua urefu wake? Leo nakuuliza wewe unanisikia hapa. Je, mkono wa Mungu umepungua urefu? Nakuuliza wewe, je, mkono wa Mungu umepungua urefu? Mtikise jirani yako, mwambie mkono wa Mungu. Mtikise vizuri, mwambie mkono wa Mungu haujapungua urefu, haujapungua nguvu, haujapungua mamlaka. Mwambie jirani yako, neema kazini inafanya vitu vyote vitokee bila nguvu, bila bidii nyingi, bila jasho jingi. Hivi unajua kula kwa jasho ni laana?
Sasa pastor, sasa tuwe wavivu. Sisemi uwe mvivu. Kwani Mungu alishatoa wajibu tangu mwanzo kuwa watu wafanye kazi. Akasema uilime na kuitunza bustani. Hiyo si kabla hata ya laana. Kwa hiyo hata Adamu alikuwa analima na kutunza, lakini kwa igeni, can you imagine Mungu anambia sasa utakula kwa jasho? Kwani mara kwanza alivyokuwa analima na kutunza ilikuwa jasho halitoki? Mimi si kuna aina ya jasho. Siko na watu sahihi humu ndani. Sio jasho, lakini kuna aina ya jasho. Kufanya kazi na kutunza ni kazi ambayo amepewa Adamu wa kwanza kabla ya uasi. We lazima ufanye kazi, asiyefanya kazi na asile. Lakini kula kwa jasho ni laana. Ni laana. Yaani upate usingizi kisa hiyo kazi. Unafanya kazi we hata muda wa kupumzika, hadi unafanya kazi huku unalala huko unafanya kazi. Na hiyo ni laana. Ndio Biblia inasema hapo. Mungu anawaambia Adamu ya kuwa utakula kwa nini? Kwa jasho. Hiyo laana. Kwa hiyo Yesu Kristo kama alikuja kuturejeshea baraka zetu, jua ya kwamba kula kwa jasho sio fungu la maisha yako. Ule kwa kufanya kazi na kutunza na kuwajibika, lakini sio kwa jasho. Ninapozungumzia jasho nazungumzia total struggle. Yaani mtu anafanya kazi hadi anasema hichi kitu gani? Hivi namfanyia kazi nani? Mtu anaamka saa 9 ya usiku na analala saa 6 ya usiku. Masaa matatu ya kupumzika. Ukimwona anatembea mwenyewe njiani anaongea mwenyewe. Kapigika na maisha. Mlimsikia binti yangu hapa akishuhudia habari za mamake. Anakaa asubuhi hadi jioni. Lakini alivyokaa mtoto wake mwenye neema, mambo yakabadilika. Kutoka kilo 3, kilo 10, kilo 20, kilo 30, kilo 50. Mswanu si mswanu. That is neema. Kazi, mtu anafanya kazi hadi mishipa yote inatoka hivi. Mungu hawezi kukupa kitu kilichokuwa kimekuzidi uwezo. Atakupa kitu kinachoendana na wewe. Kwa hiyo ukijibebesha majukumu yaliyokuzidi, utafurahia. Kuna watu wanaweza kubeba majukumu mengi. Mungu amewapa capacity. Unasema pastor, how come? Yesu alitoa mfano wa yule mtu ambaye aliondoka akawapa watu wake talanta. Mmoja moja, mwingine tatu, mwingine tano. Si mnakumbuka? Na akasema kila mtu kwa kadri ya nini? Ya uwezo wake. Mungu hawezi akakupa majukumu ya talanta 5 wakati wewe uwezo wako ni talanta 1. Haiwezekani. Mnanielewa Kisoga? Sasa Musa hapo tunaona Musa anachanganyikiwa. Bwana anamwambia Musa, mkono wa Bwana umepunguka urefu wake. Sasa utaona kama nini? Au anasema hapo litakalotimizwa nini? Neno. Usidharau neno linalotoka katika kinywa changu. Sababu kinywa changu sio cha kwangu, ni kinywa cha Bwana. Ningeamua ningekuwa mwanasiasa tu. Kama nimeamua kuwa huku misi, Mungu anatumia kinywa changu kusihi, na mimi ni mtendakazi pamoja naye. Na ndio maana nikitangaza maneno malaika wanayachukua ili yatokee kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie, angels work not until we speak. Malaika wafanye kazi hadi tuongee. Mapepo hayafanye kazi bila maneno. Na ndio mtu akienda kwa mganga kienyeji anaambiwa nuia, sema sasa, tawile tawile, unataka nini? Afungwe, asiendelee, nimchukue mume wake. Anazungumza maneno. Alafu akishazungumza maneno mganga anasema tawile. Baada ya siku mbili ndoa yako inakuwa chungu. Ni maneno. Mungu alivyoumba ulimwengu aliumba kwa maneno, akasema iwe asubuhi iwe mchana, ikawa. Ni maneno. Kwa hiyo maneno yangu sio ya kwangu, ni roho tena ni uzima. Nikisema malaika wa Bwana wanayachukua, wanaanza kufanyia kazi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nikisema pokea kazi, kuna malaika atakukutanisha na mtu hata kwa bahati mbaya, alafu mtu atakuunganisha kazi, utapata. Kuna malaika atakutanisha na mtu fulani atakayekuwa ni majibu ya maswali yako. Mungu anawaambia sasa utaona, sasa utaona kwamba neno langu limetimizwa kwako au sivyo. Sasa upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kwale kutoka pande za baharini, Nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, kuizunguka, nao wakafikia kiasi cha dhiraa 2 juu ya uso wa nchi. 1, 2, 3. Rudia tena. Rudia tena. Sasa nataka useme kisha upepo utavuma kutoka kwa Bwana. Tena. Sema kwa imani. Sema mara ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Upepo kutoka kwa Bwana hauleti madhara. Upepo kutoka kwa Bwana hauwezui nyumba yako. Upepo kutoka kwa Bwana haukuletei talaka. Upepo kutoka kwa Bwana haukuletei hasara kwenye biashara. Upepo kutoka kwa Bwana unakuletea majibu ya maswali yako. Nasema huo upepo uvume katika jina la Yesu. Hey! Nasema upepo uvume kwa mwanamke mmoja. Huo upepo kutoka kwa Bwana uvume kwa kijana mmoja. Upepo kutoka kwa Bwana uvume kwenye biashara ya mtu mmoja. Upepo kutoka kwa Bwana uvume kwenye ndoa ya mtu mmoja. Upepo ukavuma kutoka kwa Bwana. Glory be to God. Hebu mtu mmoja afungue kinywa chake aseme, Bwana vumisha upepo kuelekea kwangu. Bwana vumisha upepo wa kazi. Sijui ni upepo gani unataka. Open up your mouth. Fungua kinywa chako, decree. Tangaza huo upepo uvume kuelekea kwako. Fungua kinywa chako kwa dakika moja. Usishangae mtu. Ndio hivyo unatengeneza muujiza wako. Open up your mouth. Command, command the wind. Amuru huo upepo kutoka kwa Bwana uje kwenye maisha yako. Upepo kutoka kwa Bwana ukuletee majibu ya maswali yako. Open up your mouth. In Jesus name we pray. Pigie Yesu makofi ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, sijui lini nitafundisha nguvu ya neno la Mungu mnielewe. Kwa kuwa nahisi kama vile mnielewi. Nahisi kabisa mnielewi. Sijui kama mnielewi. Kwa sababu what I'm teaching, ninachokifundisha hapa, yakini unaweza ukazunguka makanisa mengi, sisemi vibaya kanisa la mtu, lakini ukasikia neno na usione substance of the word of God. Utakutana na sarakasi nyingi sana, lakini sio neno la Bwana. Sisi tunaishi kwa neno, hatuishi kwa vitu vya kushikika. Kama uliamini neno, umwamini Mungu, kwa kuwa Mungu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, na pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo ninapotamka hivi, I'm not sizungumzi tu vijimaneno. I'm speaking the word of God. Sasa ile neno linakuja na pumzi ya Mungu. Hiyo pumzi ya Mungu unapoliamini na kulipokea kutoka moyoni, ndio kuna vitu vinaumbika ndani ya maisha yako. Wewe huwezi kuona kwa sababu uko mwilini, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinafosiwa rohoni vikupate because of words. Nimekupa mfano watu wanaenda kwa waganga kienyeji, wanatamka maneno tu. Mtu anachukua kufuli anafunga, na sasa tunafunga maisha yake. Na ili kufuli tunavyolitupa baharini halitaonekana na maisha yake yasionekane. Na unashangaa unaishi maisha yale yale. Kwa hiyo hapa ninapozungumza na mimi hapa ninakusuka rohoni. Ninakupika kama umeenda kwa mganga kienyeji kupikwa, na mimi ndo nakupika. Ili uwe vile mimi ninavyosema, ndio Mungu atathibitisha. Kwa hiyo nikisema upepo wa Mungu utavuma, nataka nikwambie utavuma. I tell you utavuma. Nasema upepo kutoka kwa Bwana utakuja. Atakayeamini atapata. Atakayeamini itakuwa kwake. Atakayeamini atathibitika katika hiyo haki. Glory be to God. Hallelujah, hallelujah. Mstari 32. Watu wakaondoka mchana huo wote na usiku huo wote na siku ya pili yote, wakakusanyika hao kwale. Yeye wakakusanya hao kwale. Yeye aliyepata ya upungufu kuliko wenzie alipata kiasi cha homori 10. Nao wakawaanika wote kando kando ya kambi kuizunguka pande yote.
Kumbuka Musa anawaambia Mungu, itawezekanaje jambo hili? Umesema utawapa watu nyama sio ya siku moja, ya mwezi mzima. How come nyama hii itatoka wapi? Au watu watachinja ng'ombe au watachinja kondoo? Mungu anawaambia usijali, mkono wangu haujapunguka, kuna muujiza utatokea. Utakuwaje? Mungu sasa ndo akaleta upepo ukavuma, upepo kutoka kwa Bwana ukakusanya kwale. Haijalishi huyo kwale alikuwa Singida, lakini kwa sababu huyo mtu yupo Dodoma, kwale wa Singida, kwale wa Mwanza wakakusanywa wote, wakaja wakaelekezwa Ujasi. Hivi unajua kuna mtu unatakiwa ukutane naye leo na yuko Zanzibar au yuko Mwanza au yuko Kagera, lakini inabidi ndugu yake mmoja aumwe. Ndugu yake akiumwa aambiwe peleka Benjamin Mkapa hospitalini, huko ndo kuna kipimo cha MRI kiko vizuri. Lakini huyo mtu ajaja kwa ajili ya ndugu yake. Yaani ni upepo wa Mungu umemleta, kwa sababu kuna mtu yuko Ng'ong'ona anatakiwa akutane naye. Your life is not in coincidence. Everything happened to your life. Kitu kimoja ambacho nimejifunza katika maisha yangu, sikutani na mtu yeyote kwa bahati mbaya. Kila mtu unayekutana naye, awe ni mdogo ni mkubwa, kuna kitu cha maana kiko mbele, baada ya muda mchache nitakutana nacho. Everybody. Hicho kitu nimejifunza. Hicho nawaambia ukweli, hicho kitu nimejifunza. Na ndio kuna watu unakutana nao leo uelewe, utakuja kuelewa baada ya miezi kadhaa mbele. Kwa huyu mtu aliniletea kama zawadi. Tumesikia ushuhuda huyu binti, anasema alikaa kule kwa mamake mkubwa hana amani, moyo wake hauna amani. Mbona nirudi niende kwa mama nikamsalimie. Kumbe alikuwa hana amani ili kuja kumuokoa mama yake. Kuna watu watakoseshwa amani somewhere ili waje kwako wakutane na wewe. Unatafuta mme, unatafuta mke, nataka Mungu anaweza akatuma upepo. Kuna kitu kitatokea. Yaani Mungu anaweza kusababisha hadi gari fulani lipate ajali, alafu wewe ndio upite hiyo njia. Issue sio ajali. Issue Mungu alikuwa anatuma upepo ili ukutane na huyo mtu. Sasa yule mtu atasimamaje apate ajali ili akae pale asubirie mtu afu ndio unatokeza? God can use any mechanism to make sure that watoto wake wako salama na wanapata mahitaji yao. Uwezo wa Mungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Nanielewa watoto wa Mungu? Don't struggle, usichanganyikiwe kwenye haya maisha. Relax. Believe your God. Mwambie jirani yako unahitaji upepo wa Mungu tu wewe. Huna haja ya kupauka. Unahitaji upepo wa Mungu. Kama kuna kitu hakijatokea ni vile upepo wa Mungu hujaja tu. Upepo wa Mungu ukija, anything will turn around. Kila kitu kitabadilika. Yesu atusaidie sana. Biblia inasema upepo ukavuma kutoka kwa Bwana nao ukaleta. Upepo si ulete sasa. Nasema tena upepo si ulete. Sasa turudi kwenye maandiko yetu ya Luka. Nimalizie pale. Tumeona sasa neema ikiwa kazini inafanya hayo mambo makubwa na ya ajabu. Makubwa na ya ajabu. Sasa Yesu Kristo amepelekwa msalabani. Amepelekwa kuangikwa msalabani. Yuko msalabani kulia na kushoto, amesulubiwa pamoja na wahalifu, criminals, na yuko katikati. Maana yake yeye ndo mhalifu mkuu. Wale ni wahalifu lakini yeye ni mhalifu mkuu. Wamesulubiwa kwenye misalaba. Sasa Biblia inasema alikuwepo yuko katikati, in the middle of rejection. Lakini akiwa amekataliwa katikati ya watu wahalifu, Biblia inasema Yesu akawasamehe. Akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Kuna watu katika maisha yako wasamehe tu, maana hawajui walitendalo. Hawajui Mungu hajamalizana na wewe. Hawajui uko katika process ya kuelekea Kanaani. Watasema Mungu amewatoa Misri ili kuwaacha jangwani, lakini hawajui kuwa uko katika kutengenezwa kuelekea Kanaani. Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Haya maneno Yesu anamtukana, wanamnyosha siki, yeye anachosema Baba wasamehe. I know it's hard to forgive in pain, but the kings always forgive in pain. Wafalme huwa wanasamehe kipindi cha maumivu. Jesus is King of Kings and Lord of Lords. Akasema Baba wasamehe Kwa maana hawajui walitendalo. Naona hapa kuna kiumbe mmoja anasinzia, naomba niamshie. Sio kitanda hichi. Godoro liko nyumbani dada. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu kae hivi. Kaa kama uko ofisini. Ukikuja kuna mikao mingine inaitwa the posture of sleeping, mikao ya usingizi. Yesu atusaidie sana. Na mimi sidhani kama nina maneno ya kubembeleza mtu hadi akasinzia. Bwana Yesu atusaidie sana. So in the middle of rejection, yeye alirelease forgiveness. Katikati ya hali ya kukataliwa akaachilia msamaha. Katikati ya maumivu huo unaachilia nini? Katikati ya maumivu ya moyo, umejeruhiwa na mtu, umejeruhiwa na watu, umejeruhiwa kanisani, umejeruhiwa kazini, watoto wamekuumiza, huo unasema nini? Au ndo unasema nilifanya makosa kweli kweli kutoka kwenye viuno vyangu wewe? Kuna wanawake na wanaume wana maneno mabaya wakiwa wanalaani watoto wao. Nasema bora ningepata chango tu, lakini sio kuzaa mtoto wa ajabu kama wewe. Lakini in that midst of pain, naongea na mwanamke mmoja hapa na mwanaume mmoja ambaye unapitia kipindi cha maumivu makali, alafu hicho kipindi unadhani kutukana watoto ndo kujipa release, kujipa unafuu, kumbe ndo kutengeneza kitu cha ajabu zaidi. Unajua kuna watu kipindi cha maumivu makali huwa wanadhani wakiongea ongea sana ndo wanajipa uponyaji. Kumbe ukiongea Biblia inasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na nini? Kuwa na uovu, hapakosi. Utaongea uovu na mapepo yanasubiri huo uovu ili apate legality, haki ya kisheria. Ninaongea na watu humu ndani. Jesus in the midst of rejection release forgiveness. Akisema Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo, hawajui. Hawa watu wanasema aliokoa wengine ajiokoe. Kwa nini nadhani Yesu angeshindwa kushuka msalabani? Yaani kwa uungu alionao angeshindwa kushuka. Kuna kipindi we don't live by man's comment, we live by God purpose. Hatuishi kwa sababu ya comment watu wana comment nini juu ya maisha yetu. Tunaishi sasa na kusudi. Ni kusudi la Mungu aende msalabani, ashuke, aende kuzimuni, baada ya siku tatu afufuke. Sasa angesema sasa nyinyi hamnijui. Mimi ndo nilikuwa kule mbinguni. Mimi nilikuwa ni fundi stadi. Mimi wote nyinyi nimewaumba. Angesema sasa ninashuka hapa msalabani na ninashuka sina kidonda wala nini. Angeweza kufanya hivyo. Lakini Yesu hakufanya hivyo. Walimwambia ajiokoe mwenyewe. Alikuwa na uwezo wa kutoka pale, lakini hakuamua kufanya vile. Kuna kipindi kuna watu hapa mnafanya vitu ili kuwafurahisha watu, lakini ndio unatoka kwenye kusudi la Mungu. Ungekuwa mwanaume wewe, si ungeshapata mwanamke? Wewe uko sawa. Unajua kuna mtu vijana wakuta ambia wewe huna hata msichana, huna hata demu hapa mtaani. Wewe huna nguvu wewe. Miaka imeenda umekaa tu hapa. Sasa mtu anasema okay, ngoja niwaonyeshe. Sasa nitaenda kumchukua dada yake kabisa. Don't live. Ukisikiza sauti za watu alafu ukaanza kuzifanyia kazi, utatoka kwenye kusudi la Mungu. Wait for God purpose. Subiria mapenzi ya Mungu yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Don't live by man comment. Lakini ukisoma sasa 68 inasema na juu yake palikuwa na anwani. Mwambie jirani yako juu yako kuna anwani. Mwambie tena. Mwambie kwa sauti kuu. Tusome wote hapo. 1 2 3. Palikuwa na anwani. Huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Mfalme lakini yuko msalabani, lakini juu yake kuna anwani. Ujue unaweza ukawa katika mapito, lakini kuna anwani inasema wewe ni mtumishi wa Bwana. Kuna anwani inasema wewe ni mtakatifu wa Bwana. Huna chakula ndani, lakini kuna anwani inasoma huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, ng'ong'ona. Mambo hayakai vizuri, lakini kuna anwani iko juu yako. Nataka niwaambie hivi, anwani yako haiwezi kubadilika kwa sababu ya hali unayopitia.
Your address is still your address no matter what. No one can be able to change your address. Ujue wale Wayahudi pamoja na Mafarisayo wakamwambia Pilato, ondoa hiyo, ondoa hicho, huyu sio mfalme wetu. Lakini Pilato akasema kilichoandikwa kimeandikwa. Kilichoandikwa kwenye maisha yako kimefanya nini? Kimeandikwa. Kimeandikwa. Pilato akasema sibadilishi. Hiyo nimeshaandika, hiyo ngoma imeshaenda. Sibadilishi. Kilichoandikwa kimeandikwa. Kama Mungu alisema wewe ni mwinjilisti wa kimataifa, imeandikwa. Kama Mungu alisema utachunga kanisa la maelfu, imeandikwa. Kama Mungu alisema wewe utakutumikia Mungu katika wito wa kinabii, imeandikwa. Kama Mungu alisema wewe ni mfanyabiashara mkubwa, imeandikwa. Ninaongea na watu ambao wameandikiwa anwani kwenye juu ya paji za uso zao. Unajua nini? Sometime kila ulichoandikiwa ndo kinavuta mateso ulionayo. Kama Yesu angekuwa mjumbe wa nyumba kumi, wasingemweka msalabani. Lakini kwa sababu ni mfalme wa Wayahudi, imeandikwa. Imeandikwa in your life. Nini kimeandikwa katika maisha yako? Nini Mungu ameandika katika maisha yako? Kilichoandikwa kimeandikwa. Ile ndoto nzuri Mungu aliyokupa imeandikwa. Hakuna wa kuizuia, wala hutakufa bila kutimia. Imeandikwa. Imeandikwa. Yesu aliishi kila kilichoandikwa. Maaskari itakiwa wavunje, waliwavunja wale watu wote mifupa, wale macriminal wengine. Lakini Yesu hakumvunja mifupa kwa sababu imeandikwa katika Zaburi, wala mfupa wake hautavunjika. Imeandikwa. Kuna mtu kila kinachotokea katika maisha yako unaweza ukahisi ni bahati mbaya, kumbe imeandikwa. Hivi unajua hata Mungu yamkini aliruhusu uachike kwenye hiyo ndoa kwa sababu imeandikwa. Huyo mwanaume ungeenda naye angekuletea virusi vya ukimwi. Kwa hiyo Mungu akaruhusu tatizo ili akuokoe binti yake. Na binti yangu mmoja alikuwa hapa kanisani. Alikuwa anampenda huyo mume, kila akija huko anambia pastor niombee mume wangu arudi, mume wangu arudi. Nikamwambia sasa, na mimi kweli nikaanza kwenye maombi namuombea, akiniambia Mungu hebu ruhusu mapenzi yako. Unajua siku moja kilichotokea? Akaja yule mwanaume nyumba, yule mwanaume alikuwa na wanawake wengine huko. Akaja nyumbani kwa huyo mwanamke, kwa huyo binti yangu. Alipoenda akamwambia, naomba leo nilale na wewe. Binti yangu akasema sijui hata ulikotoka. Kuna ujasiri. Mara ya kwanza alikuwa binti yangu kwa yule mwanaume asikie ambiliki. Lakini baada ya kusali kuna ujasiri nilimjengea. Akaambia hapana, siwezi kulala na hadi kwanza tukapime, alafu sasa ufanye maamuzi ya kunioa au kuniacha. Usiku kucha wanaume kambembeleza, mwanamke kakataa. Kufika saa 11 alfajiri, na ameshazaa naye na mtoto mmoja mkubwa, akamwambia unaona hivi ni vipimo vya HIV. Niliamua kila mwanamke aliyolala naye nirudi naye tena nimwambukize ukimwi ndio niwe na amani. Una heri wewe. Can you imagine? Kuna mtu katika maisha yako Mungu anaweza akamuondoa. Huyu binti sasa hivi angekuwa ni HIV positive. Lakini Mungu alimuondoa huyo mtu. Alimuondoa huyo mtu kwa makusudi ili amponye. Kuna watu katika maisha yako Mungu anaruhusu waondoke ili akupe salama ya moyo. Hear this what I'm saying. Sikiliza ninachokwambia. Using'ang'anie watu kama Mungu anawapush kuwatoa katika maisha yako. Mungu anaijua kesho, anaujua mwisho wako tangia mwanzo. Listen to me very carefully. Siku moja utakuja kukumbuka haya maneno kama utanisikiliza. Huyu binti alikuja analia. Anakuja ofisini mwangu anatoa machozi, anasema pastor umeniokoa. Kama nisingekuja kwako na kunifundisha. Nakumbuka hicho kipindi nilikuwa nafundisha somo kubwa sana. Nikasema kwamba ukimjua Mungu utajijua. Do you remember that subject? Nilifundisha karibu mwezi mzima. Ukimjua Mungu utajijua. Ukimjua Mungu, na nikasema wenye haki ni majasiri kama simba. Ule ujasiri ukamvaa ndani yake, akasema mimi sio mwanamke wa mwanaume kuja kulala na mimi anipe hela ya matumizi, nitatafuta. Akaanza biashara ya matunda mwenyewe. Matunda anatembeza sabasaba kule, amebeba unga. Akasema pote lea pote. Mwanamke ni mzuri kwa umbo, ni beauty, lakini sasa huu beauty nilionao utaniletea matatizo. Ngoja nianze kuishi maisha yangu. Akaokoka na virusi vya ukimwi. Leo yuko hai, yuko mzima, mwanaume yuko zake huko anateseka na vidonge. Sikiliza, Mungu akiwaondoa watu katika maisha yako, Uwe makini sana kujua hii ni sauti ya Mungu anaondoa. Usiwang'ang'anie. Haijalishi wanakupa pesa, haijalishi ni watu wako wa karibu, hawakuwa wa kwako ndio maana wamekaa mbali na wewe. Wangalikuwa wa kwako wangekaa na wewe. Yesu atusaidie sana. Kile kilichoandikwa katika maisha yako kimeandikwa. No matter by pain, kwa maumivu, lakini kimeandikwa. Haijalishi ni kwa kulia sana, lakini kimeandikwa. Haijalishi ni kwa kusulubiwa, lakini kimeandikwa. Kama tu Mungu anataka kukuokoa na kitu, ataruhusu chochote kile kitokee. It is written. Imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale msalabani kulikuwa na wawili, wahalifu wawili. Mhalifu mmoja akaanza kumkufuru Yesu. Naye akaanza kusema maneno yale yale, uliokoa wengine, jiokoe. Lakini mhalifu mwingine, huyu mmoja wale wahalifu walitundikwa, alimtukana akisema, je, wewe siye Kristo, jiokoe nafsi yako na sisi. Kuna watu hata kama mpo wote kwenye msalaba unaofanana, lakini bado atakusema wewe. Kwa nini? You are better than msalaba. Wewe ni zaidi ya msalaba. Yeye anaona kwake amestahili, lakini sio wewe. Nenda mbele. Yule mwingine sasa. Lakini yule wa pili akamjibu, akamkemea. Haya ni makundi mawili kanisani ya watu wawili, aina mbili kanisani. Kila kanisa lina makundi ya watu wawili. Lina mhalifu namba 1 na mhalifu namba 2. Unasema pastor, kwa hiyo mndani tuko wahalifu. Habari ni kwamba hata mimi ni mhalifu. Sisi wote humu ndani ni wahalifu, ila tuko sasa. Ngoja nichambue kundi ili ujijue uko kundi gani kati la hao wahalifu. Huyu mhalifu wa pili, Biblia inasema akamjibu akamkemea. Kuna mhalifu ndani ya kanisa akiona mhalifu mwingine anazungumza mambo mabaya, anamkemea, nyamaza tafadhali, nyamaza. Sisi tunayo haki ya kuwa msalabani kwa sababu tumekosea, lakini sio huyo mtu wa Mungu, mwacheni. Wahalifu wa kundi la kwanza ni wale watu wanazungumza kitu kibaya juu ya mchungaji na wanakiunga mkono. Na kipo. Ni wale ambao wanapanga uasi ndani ya kanisa na wanaungana mkono. Lakini mhalifu huyu wa pili akasema, wewe umuogopi hata Mungu, nawe uko katika hukumu hiyo hiyo. Kuna watu ndani ya kanisa wana hofu ya Mungu, hao ni wahalifu wa upande wa pili. Alafu wengine wako hapo hapo hawana hofu ya Mungu, lakini wako kanisani. Wote wako kwenye msalaba. Kwani msalaba si ndo kanisa? Si kila kanisa linatambulika kwa msalaba? Kwa hiyo kanisani kuna watu wana hofu ya Mungu, kuna watu hawana hofu ya Mungu. Na ndio maana ukiingia kanisani uwe makini sana unachagua mtu gani wa kuambatana naye, hata kama ni kanisani. Hapo wahalifu wote tumenyamaza. Sababu katika kila kanisa kuna makundi mawili. Kuna wahalifu wenye hofu ya Mungu na wasio na hofu ya Mungu. Kuna wahalifu wanaotaka toba na kuna wahalifu wanaendelea kuficha dhambi zao. Na Biblia inasema afichaye dhambi zake hata fanikiwa. Mtu anaweza akawa mtumishi, mtendakazi kanisani, lakini ni mhalifu. Wako watu ni wachungaji lakini ni wahalifu. Tena sio wahalifu wa kundi la pili wenye hofu ya Mungu, ni wasiokuwa na hofu kabisa, wanakula kondoo lakini wako msalabani. Wakati tunajua msalabani pa Mwokozi unapatikana ukombozi. Wakati tunajua msalabani pa Mwokozi, hapo ndipo ulipopatikana upozi. Hapo ndipo tunasamehewa na Mwokozi. Lakini kuna watu wako kwenye msalaba lakini hawaombi toba. Wako kwenye msalaba wanaendelea kukufuru, wanaendelea kutukana. Kuna mtu yuko hapa katika neema ya msalaba lakini bado anaendelea na maisha yale yale. Leo mimi naomba niwe mhalifu namba 2. Nikuulize, humuogopi hata Mungu? Mbona naona watu wanazidi kunyamaza? Wahalifu, haleluya. Nasema tena wahalifu, haleluya. So this second criminal rebuke the first one. Mhalifu wa pili akamkemea yule mhalifu wa kwanza, kwa wewe umuogope hata Mungu.
Yeye alitambua ya kuwa haki ya Mungu, sisi tuna dhambi na tumestahili, lakini huyu mwana wa Mungu hajastahili hichi kitu anachotendewa. Lakini cha ajabu, huyu mhalifu, ukienda mbele, huyu mhalifu sasa wa pili, japokuwa yeye alikuwa pale msalabani na anajua uweza wa Yesu, lakini hakumwambia Yesu nitendee muujiza nishuke msalabani. Huyu mtu, huyu mhalifu namba 2 hakufikiria chochote zaidi ya kuifikiria nafsi yake. Biblia inasema ukipata faida juu ya mambo yako lakini ukaipoteza nafsi yako, itakufaidia nini kupata ulimwengu mzima lakini ukaipoteza nafsi yako? Huyu hakutaka mwili wake upone, alichotaka nafsi yake ipone. Siku moja tutaonana mbinguni kwa Baba. Watu wote ambao nafsi zao zimeokolewa na Kristo. Watu wote ambao walimwambia Yesu, naomba unikumbuke katika ufalme wako. Watu wote waliomwambia Yesu, ninakupa maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to somebody? Msalabani pa Mwokozi kunapatikana nini? Ukombozi. Kuna watu wanamkufuru Yesu hata bado wako kanisani. Lakini leo Yesu anakuita. Yesu leo anatuita. Na Biblia inasema palipo na Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Wakorintho wa pili sura 3:17. Palipo na Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kuna mtu leo anatakiwa upokee uhuru. Uhuru wa kihisia, uhuru wa kifikra, uhuru wa kiafya. Si Mungu akupe huo uhuru katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iko kazini kukusaidia. Mungu anakuita katika wingi wa neema yake. Na anasema hautaishia msalabani. Hautaishia kwenye haya matatizo, kwa sababu utakuwa na mimi peponi, utakuwa na mimi eneo la raha na eneo la amani. Kwenye kila eneo unachohitaji ni rehema na neema. Rehema za Mungu zilimuona huyu mhalifu pale msalabani. Neema ya Mungu ikampeleka peponi japokuwa alikuwa na makosa. Kuna vitu tunatendewa na Mungu si kwa sababu tuna bidii, lakini kwa sababu ya rehema na neema. I need you kutoka ndani ya roho yako. Wakati tunaimba wimbo, imba kwa kumaanisha. Na wakati unaimba, maanisha kile kitu ambacho unamwamini Mungu kwacho. Kwa rehema zake na neema yake atakufungua. Muda mwingi nilipo sikufahamu, sikufahamu msala, wala aliyenifilia, wala aliye kwa Calvary, kwa neno lake Bwana Mungu, kwa neno lake Bwana Mungu, kwa neno lake Bwana. Nimejiona mimi mwovu, nimejiona mimi, nimegeuka na kutubu, nimegeuka kwa Calvary. Yote kwa Yesu namtolea, yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme, ndiye mfalme wa pekee. Kwa furaha nitamwimbia, kwa Calvary. Nataka ukili msula nani beti la 4, jinsi pendo lilivyokuu, jinsi pendo, kwa sauti yako ya juu. Yo, neema Imeshushwa toka juu. Imeshushwa to. Imenifanyia wokovu. Imenifanyia kwa Calvary, Calvary. One more time, one more time. Jinsi pendo lilivyo kuu. Jinsi pendo. Neema imeshushwa toka juu. Neema imeshushwa. Umenifanyia wokovu. Umenifanyia kwa Calvary, kwa Calvary, kwa Calvary. Ehe, neema bure na neema, rehema bure. Ha, sama nalo nilipewa. Irabahaya daba setakapalia kataya, ndipo aliponifungua. Kirabahaya dia satakapalia. Kuna mtu Mungu anakuponya ugonjwa wa moyo. Sijajua moyo wako una shida gani. God anakuponya right now kwa rehema na neema. Sema tena, rehema bure na neema. Era mahaya daba sekatakapalia kata rekatelia sama nalo nilipewa. Bwana akusamee maovu yako na akuponye magonjwa yako, aponye uchumi wako, aponye afya yako. Ndipo kerabahadaba satakapalia kata reketekepelia kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari setakapalia. Kuna mtu anafunguliwa sasa hivi. Nyanyua mikono yako juu, sema rehema bure na neema. Bwana anapita kufungua watu hapa. Kuna watu umeunganika na madhabahu za giza. God is delivering right now. Sama, sama, sama. Rekatalia bahaya sekata, ndipo aliponifungua. Kera bahaya dia satakapalia zeladia. Unateswa na nguvu za giza, Bwana akufungue right now, akufungue right now, akufungue right now, akufungue right now. Rehema bure na neema. Satakapalia rekatelia maya seha sama serabababayadia rekatalia. Nguvu ya Mungu ikuguse right now. Ndipo aliponifungua. Setakapalia rekatelia. Nyanyua mikono yako juu. Kuna watu Mungu anawafungua. Uwe na njaa na kiu ya haki ya kupokea ufungulivu. Wengine mnafunguliwa uchumi, mikono yako inafunguliwa, hatima yako inafunguliwa. Rehema bure na neema. Umejifunza kuhusu neema kazini. Bwana ataamuru upepo right now. Ataamuru upepo kuletea vitu kwenye mikono yako. Nyanyua hiyo mikono kwa ishara ya kusalenda. Salada reketekepelia. Ndipo aliponifungua. Mtazame Kristo Yesu anakufungua right now. Anafungua maisha yako, uchumi wako, tumbo lako, macho yako. Saladadaba reketekepelia kataya. Rehema, rehema, rehema bure na neema. Erabahaya daba rekatalia. Kwa rehema za Mungu ufunguliwe. Hayo macho yanayokuuma bila miwani, pokea uwezo wa kuona leo. Pokea uzima katika jina la Yesu. Keramasatakapalia rekatelia. Ndipo kerabasatakapalia. Endelea, endelea, endelea kulitia rehema na neema ya Bwana. Kwa Kalvari unafunguliwa. Kama huyu mhalifu.
Funguliwa right now. Rehema bure na neema. Erabahaya satakapaliakata reketeliaba zanamalia sama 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 sama. Bwana anakufungua, ndipo aliponifungua. Kerabahaya daba rekatelia satakapalia kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari. Salabadabadaba reketelia. Hey, rehema bure na neema. Uliokata tamaa, Bwana akufungue. Roho ya hofu, roho ya mashaka, roho za umaskini zikuachie. Tamaa. Salabadabada ratakapalia kataya. Mtazame Kristo Yesu wa msalabani, alisema imekwisha, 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 imekwisha. Kerabasatakapalia rekatelia ma kwa Kalvari. Leo kwa nguvu ya msalaba upone, kwa nguvu ya msalaba ufunguliwe, kwa nguvu ya msalaba uchungu utoke. Rehema bure na neema, bure na neema. Satakapalia. Kwa nguvu ya Bwana pokea nguvu ya maombi tena, pokea urejesho wa vipawa na karama. Bwana akufungue, kila minyororo ikatike, kamba za mauti zikatike, kamba za mapepo zikatike, kamba za magonjwa zikatike, kila chuma ulete iharibiwe. Kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari. Hey, rehema bure na neema. Satakapalaba zanamalia rekatelia sama sama. Uko mahali hapa umefungwa na vifungo vya nguvu za giza, umefungwa na magonjwa, umefungwa na roho mbalimbali. Sogea hapa mbele, I wanna pray for you. Sogea, sogea, uko mahali hapa, anasema pastor anahitaji kufunguliwa. Ninasikia sauti zinanisemesha kwa Kalvari. Sogea hapa, I wanna pray for you. Kwa Kalvari. Salabadabada rekatelia rehema bure na neema. Kuna watu Mungu anawagusa hapa hapa sasa hivi. Fungua moyo wako. Samaha nalo nilipewa, samaha nalo nilipewa, samaha nalo nilipewa. Hayo maumivu ya nyonga yaondoke right now. Umekuja na maumivu ya nyonga yanaondoka sasa hivi, yanaondoka sasa hivi. Kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari. Fungua kinywa chako, ita rehema na neema za Mungu. Na umekuja mahali hapa mgonjwa, sogea hapa mbele, I wanna touch you. Fungua kinywa chako, ita rehema na neema za Mungu. Rehema kwenye maisha yako, rehema kwenye kazi yako na neema. Uliza neema ya Mungu. Sio wakati wa kunyamaza. Ningeona mtu mmoja anayemwambia Mungu unahitaji neema yako. Neema ingie kazini kwenye maisha yangu. Neema ingie kazini kwenye ndoa yangu. Neema ingie kazini kwenye biashara yangu. Neema ingie kazini. Kuna mtu unatamani mume wako abadilike. Unachohitaji ni neema ingie kazini. Hiyo neema ingie right now. Open up your mouth. Sitaki kuona mtu anayeshangaa mtu. Open up your mouth, declare and declare. What are you doing? Pray. Open up your mouth. Open up your mouth.
Taramasatapakaya. Tunaitia rehema zako Bwana.
Open up your mouth.
Shiramani zadi amani ga rikapario mani satula.
Kuna nguvu ya Mungu inamgusa mtu mmoja upande huu.
Tunaitia rehema zako na neema zako kwenye maisha yetu Bwana.
Kuna neema ya Mungu inatakiwa imguse mtu mmoja hapa.
Rimania siapada rimania sedepaya rima mama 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 shatapakuria masanta riamaniso teriamana.
In the name of Jesus. Pray, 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 pray. Pray, pray, pray.
Tunaitia rehema zako na neema zako Bwana kwenye maisha yetu.
Pray, pray, pray. Pray, pray, pray.
Riamareti gada ipaleri amani rikaperi manina ribabababa shetepa.
Pray, pray, pray.
Ni rehema zako tu Yesu Kristo. Rimaikoteli amani pada rikapeli mani saluta pa rikameri tari amani gada ila baba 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 sheterebo rika baba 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 sekete rika baba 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 shetereba rimaniso perima, ninaitia rehema zako rikatolila masaya limatelele bodi makaya limamesi gadura manigo limaleti magari manita pelo limamamamamamamama likapelino masaida bakade limaleti makuria maniza gada rikateli mani gada imamamamamamama hey! Rima sekete poria. Endelea kuita neema za Mungu, endelea kuita rehema za Bwana kwenye maisha yako, kwenye eneo lolote la maisha yako ambapo unahitaji neema ya yorika isatabu ya maleri kaluta penia. Oh, pale ambapo unahitaji neema, unahitaji rehema za Bwana, itia hapo neema ya yori amani kalula baya ya amani sota purikana imama mama mama sekete rimama mama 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 ye rika peria masataba rika telia masido baya oh riamanika paya riamaneri kanisa paya. Oh, tunaitia neema yako riamakarabaye riamana riamakaraderi mani gada riamani soteriba riba baba baba sekete rikatapakuria rikapekesete riamani soreta maya eria makuria masaya. Wewe ndiye unayejua maisha yako, unajua wapi unahitaji neema, ni wapi unahitaji rehema za Mungu. Ya riko telina masaya ya leri amani teleka pa eria masigana. Mwambie Bwana, nahitaji neema, nahitaji neema yako. Hiyo manikabada hiyo manikoda ba. Mwambie Bwana neema yako tu ya makaruta peria ya mameni ya kalula masaya ya mameri karuda beka rapapapapapa rikotelele masaya rikatereri manama rimama baba baba baba. Rakureria masaya hata ya rinoria masito ya mariko setena. Oh, kwenye kazi zetu tunahitaji neema yako ya mariso kapaya. Kwenye kazi zetu tunahitaji neema yako. Kwenye biashara tunahitaji neema yako. Kwenye masomo tunahitaji neema yako. Oh, kwenye ndoa tunahitaji neema yako. Kwenye mahusiano tunahitaji neema yako. Oh, sio muda wa kumwangalia mwingine, ni muda wa kuendelea kumuita Bwana. Muite tu Bwana. Ya yo ya ya masigada elelele bayolele mayadaya elelelelelele. Endelea kumuita tu Bwana. Mwambie Bwana, nahitaji neema yako, neema yako itakayonisaidia mimi, neema yako itakayoniwezesha. Rayoresi katalaya ya maliso kataya erakuria maisha yako ya mariso paya. Sio wakati wa kukaa kimya, sio wakati wa kumwangalia mwingine. Ya yolina masia maka ya made ya gaya ya maye dagaya ya maye dayara erabayana ribabababayena rimayeni ya masaya erabayaka kosetera rikatirio mana yamani oseta ikalilo masaya ekarina masaya. Oh, asante Bwana kwa kuachilia rehema zako kwa mama huyu.
Katika jina la Yesu tumeomba. Keti mara moja, keti chini. Keti dakika moja kabla sijamaliza ibada. Keti hapo mara moja. Uone tena mwanamke. Uone tena mwanamke. Uone tena mwanamke. Na kila magonjwa aliyokupandikizia yaanguka sasa hivi. Kila ugonjwa kwenye miguu, kwenye tumbo, kwenye macho, magonjwa yote yaanguke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mwache chini kabisa. Na hayo magonjwa yaanguke. Na hayo magonjwa yaanguke na mateso yatoke ndani yako. Hautakufa kabla ya wakati wako. Na kila magonjwa ya adui, donda ndugu iliyotengenezwa na kuzimu limeondoka, na ninaamuru hicho kidonda kikauke, kikasikie dawa, na dawa ni neno la Bwana. Kwa neno la Bwana naamuru upone na uwe mzima na uone tena. Msimamishe, msimamishe. Kidonda kitakauka wiki hii tu. Jumapili huyu atakuja, utamleta hapa akiwa mzima. Mmetumia dawa gani?
Ameteseka sana. Hapo alipotoka ametoka kwa mganga.
Kwa mganga kienyeji.
Yaani alivyozikwa tu mume wake akakaa kama siku 4 hivi, akaenda kujitibia huko kwa mganga.
Akasema hata kile kifo alichokufa mume wake kilikuwa cha kwake yeye.
Hautakufa, si mimi nimeshaiondoa mauti wako. Hautakufa, utakuwa mzima. Hicho kidonda kitakauka wiki hii. Jumapili ukija hapa utasema hiyo story imeisha. Hizo dawa za mitishamba katupeni. Sawa, dawa za mganga kienyeji zote katupeni. Kila kitu mlichokuwa mmepewa huko kwa mganga tupeni. Sawa sawa. Za hospitalini tu unaweza ukaendelea kuzitumia, lakini za huko nyingine tupa. Na unahitaji maombi. Mkono juu. Wewe nenda kakae, tayari muujiza wako umetimia. Ngoja nimmalizie huyo. He? Hivyo ikatoa lini sasa?
Ameniingizia juzi.
Kakuingizia. Haya mambo mazito. Umbea mwingine sio lazima nayo usikie. Anaambia kwamba pasta na amekupa 150,000 ya mchango wa gari. Si huo umbea mzuri kabisa. Hiyo inaitwa neema inayoleta upepo kutoka kwa Bwana. Gari tunalo na tunatamba nalo. Basi uende ubarikiwe zaidi. Imekuwa kwako katika jina la Yesu.